Katika utabiri ambao nimeona watu kwenye mitandao ya kijamii wanajipa asilimia nyingi sana utamwona Alikiba kwenye Nandy Festival kwa sababu ushafanya naye kazi, lakini pia Kigoma ni nyumbani kwao.
Sijui. Kani ni yeye tu kwao ndo Kigoma. Wako wengi.
Au umeshafanya naye collab unajua?
Of course, yes. Tuombe Mungu, ni kitu kikubwa Alikiba kiwepo. Ni kikubwa sana. Yeah.
Okay. Hebu tutoke kidogo kwenye Nandy Festival. Nandy, unazingatia kitu gani zaidi kwenye first date?
First date? Nishasahau mambo ya first date.
Kuna picha jana zimesambaa sana kwenye mitandao ya Instagram, Snapchat, umepost wewe mwenyewe kitu kama hicho. Huko unasema kwamba nini date masuala nini, alafu unakaa kuna mwanaume pale.
Mimi?
Na maana hujaona.
Wapi umeona? Nimepost wapi?
Instagram, Snapchat mambo ametoka Snapchat huko amekuja mpaka Instagram.
Snapchat ya nani? Ya kwangu? Wewe unajua Snapchat yangu?
Kwa hiyo sio wewe. Kwa hiyo sio wewe nani?
Mimi nina muda sijaingia Snapchat.
Kwa hiyo Nandy unakanusha zile picha sio za kwako na uhusiki.
Nina muda sana sina Snapchat. Simu yangu iko wapi ngoja? Sina hata application ya Snapchat. Hizo fan pages.
Kwa watu wakahisi kwamba labda pengine Nandy yuko kwenye mahusiano mengine sasa hivi baada ya kuonekana yuko mbali mbali sana na Billnass.
Sipo kwenye mahusiano ya sijui mengine, si niko kwenye mahusiano yangu, mahusiano.
Yale yale. Mpaka saa watu wakaconnect dot
Saa nani?
ya Billnass.
Okay. Okay.
Umeona ni njia nzuri sasa hivi kuweka mahusiano yako private, yani yanajulikana kwamba Nandy labda yuko na fulani, lakini mambo yako mengine yote ngoja muziki kwanza uende mbele zaidi kuliko show off na mwanaume wangu.
You're talking my language now.
Ndio hivyo sasa hivi.
It is what it is.
Yasini mpya.
Nimefurahi sana alivyokuwa anadadavua wimbo wa Billnass, hasa kwenye engo ya kicheche na nini, ukawa umedadavua kwamba alikuwa anazungumzia wewe sio kicheche, ndio maana mko stili na Billnass.
Wewe unapenda kunichota eti mimi sio kicheche ndio maana niko still na Billnass. Nimeongelea nyimbo inamaanisha nini? Yaani kawagusa vicheche ambao wanawasumbua wanaume zao na nini ukisikiza nyimbo, lakini sio nyimbo ambayo nimeimbiwa mimi.
Okay. Labda nani tuibie siri tu ndogo. Imekuwa ni ngumu sana kwa vijana kwa rika letu sisi ku maintain kwenye mahusiano kwa muda mrefu. So special kwa Nandy na Billnass mahusiano yao kwa muda mrefu zaidi ni nini?
Unanichota sana. Mimi naona siongelei mimi, wapo ambao watu wanakaa sana kwenye mahusiano. I think kuelewana. Be a friend with someone, kuwa ni marafiki kwanza kabla ya kudate, kila kitu kitakuwa sawa.
Basi sawa, ngoja tuache kupumzika. Au Yasini una mpya?
Inatosha, amezungumza vitu vingi sana.
Au msalimie mwenye saa?
Labda umeua sana, umeua sana.
Jamaa huyu.